Ulidhani unaweza kunitoroka mimi? Amani, swali swala zako za mwisho, maana huno ndio mwisho wako.
Hapana.
Mnacheza na pesa zangu. Tulia hivyo hivyo. Tulia. Huu ndio mwisho wako Amani. Unacheza na biashara yangu, si ndio? Vipi bosi? Umemwona?
Hapana.
Kwa nini jamani? Sasa umesimama nini? Nenda! Umepoteza pesa zangu alafu umesimama mbona naangalia? Nini sasa?
Samahani kidogo dada.
Bila samahani.
Pole kwa uchovu. Najua umechoka sana.
Hamna. Niko sawa tu mimi.
Vizuri. Naona ujumbe wangu uliupata kutoka kwa rafiki yako.
Ndiyo. Ila kwa sasa siwezi kujiingiza katika kwenye mahusiano. Nadhani umenielewa.
Nini jamani? Waje! Uangalia nini? Uangalia nini?
Michelle, tamani nikupate hivi karibuni ili nitulize makovu ya moyo wangu, maana sina tu utulivu. Naamini nikikupata wewe itakuwa nimelithibiti pigo kubwa la tsunami la mapenzi lililonivamia kighafla. Wewe ndio sabuni wa kusafisha moyo wangu. Nakupenda Michelle. Mwanzo huwa mgumu, ila atanielewa tu.
Zahra, mbona unashindwa kuwa mwelewa? Ni kitu gani kimekusibu hasa mpaka ukaamua kuchukua maamuzi yale?
Amani, ulitaka nichukue uamuzi gani wakati sehemu ulioniacha inatisha mno?
Sawa, sikatai, lakini nilikuwa nimeenda kukuchukulia chochote kitu, lakini nimeshindwa kulingana na sehemu niliyokukuta.
Amani, naomba unisamehe kwa maamuzi niliyochukua, lakini kumbuka kwamba Bwana Musa anatutafuta kama shilingi kwa ya pili.
Nalifahamu hilo, ndio maana nikakwambia unisubiri hapa hapa.
Amani, samahani, lakini nilikuwa naogopa.
Ondoa hofu kipenzi changu.
Nipo hapa mfalme wangu, na hakuna mbwa yoyote atakayekusogelea.
Hello, umeshindaje na uchovu? Hamna, niko pale pale kila siku nakusubiria. Tafadhali usikawie basi. Take care.
Mbona wewe sio mwelewa? Si nilikwambia nisubiri nimalize kusoma kama kweli wanipenda.
Kipenzi, wewe ni mtu pekee ambaye nahofia kukupoteza, kwa maana naweza kugombana na yoyote akutakaye. Hakika wewe kwangu ni asali tamu, tena katu abadan. Hakuna hata mara moja nikachoka kuilamba kwa ulimi.
Munir, nakusihi muda wako kwa sasa uwekeze kwenye masomo, wala sio kwenye mapenzi, maana mimi nipo na nitakuwepo.
Michelle, mbona masomo yako pale pale mamangu, na katu mahusiano yetu hayatuharibu kitu chochote kile.
Hapana Munir, huwezi kustahimili vitu viwili kwa wakati mmoja.
Ukiwa na maana gani hasa?
Siku zote njia mbili zilimshinda fisi.
Bwana Musa, nilisubiri simu yako lakini sijaona, na siyo kawaida yako.
Ni kweli, sema kidogo mambo hayako sawa.
Kwani kuna nini? Au pesa nilizompa kijana wako hazikukuridhisha? Nikuongeze?
Hapana Jacob, kijana aliweza kutoroka na pesa, ndio maana sikuweza kukupigia simu kusema pesa nilipata.
What? Ilikuwaje mpaka akatoroka na pesa?
Hata sijui ilikuwaje, lakini ni kwa harakati za kumtafuta, nitampata tu.
Ni sawa, ufanye juu chini ili uweze kupata hizo pesa ili biashara isiharibike.
Nikuelewa Mr. Jacob.
Perfect. Perfect.
Habari yako?
Nzuri.
Samahani madam, nimekuja kuulizia kazi.
Una uhakika unataka kazi?
Ndiyo.
Na ni kazi gani unaweza fanya?
Yoyote. Kazi ni kazi, mimi ni mtoto wa kiume.
Sawa. Ingia ndani.
Natumai mpango ulienda poa kwako.
Hapana, naona kama naponda maji kwenye kinu.
Ha? Kivipi tena?
Ndege ninamuinda kila siku, naona ameota mbawa. Hataki kabisa niwe kiota chake.
Mr. Kibo, mpe time, atakuelewa. Kwa sasa bado hajakuzoea.
Basi endelea kumshawishi kwa njia yote ile niweze kumpata.
Limekwisha hilo.
Si ulijifanya mjanja? Unaweza kutoroka mimi Amani, si ndio? Na pesa zangu, pesa zangu.
Hapana,
Amani, swali swala zako za mwisho, maana huno ndio mwisho wako.
hapana, hapana.
Mnacheza na pesa zangu, tulia hivyo hivyo. Huu ndio mwisho wako Amani. Unacheza na biashara yangu, si ndio?
Kipenzi, wewe ni mtu pekee ambaye nahofia kukupoteza, kwa maana naweza kugombana na yoyote akutakaye. Hakika wewe kwangu ni asali tamu, tena katu abadan. Hakuna hata mara moja nikachoka kuilamba kwa ulimi.
Munir, nakusihi muda wako kwa sasa uwekeze kwenye masomo.
Michelle, moyo wangu umekuwa mzito sana kwako, kukuacha uende. Umenikataza machafu, kwa nini nisikupende? Mtima umebaki vipande, na sasa moyo wangu unalia. Michelle, lini utanielewa hisia zangu?
Tena
Yaani huwezi amini Zahara. Aisee, nilikuwa mbali sana kimawazo. Na pia nahisi hali ya hatari inakuja mbele yangu.
mpenzi wangu, basi punguza mawazo ili amani itawale moyoni mwetu.
Sawa kipenzi changu. Mimi tena sawa kipenzi changu. Mimi tena kupinga kwako abada.
Shogangu, yaani unkwaziwe na Wasimba, umebadilika sana.
Nabadilika kivipi shoga yangu?
Ah, tuachane na hayo. Vipi?
Mshefa. Shoga yangu, kama Mshefa ni ule niliyemuona, kiukweli utanisamehe.
Ha? Kisa na mkasa.
Shoga yangu, mtu mwenyewe onekana muuni muuni, yaani kiufupi hana future.
Ha? Michelle, mtu yonekana na pesa zake, alafu aniambia hana future. Hana future?
Ndiyo, na kama ni pesa, ni pesa zake, mimi hazinihusu. Maureen, muniache nipambanie ndoto zangu kwa njia ya masomo, wala sihitaji njia yoyote ile ya mkato.
Ha, shogangu. Yaani wachezea bahati na vile kuna wenzako wanaililia.
Maureen, heri nibaki na umaskini wangu kuliko kuwa na mtu asiyejulikana mbele wala nyuma.